Ilikuwa ni majira ya alfajiri ambapo mwanamume mwenye umri wa makamo alinaswa zizini akishiriki ngono na ng'ombe wa mwanamke mmoja anayejulikana kama Esther Nyaguthie. Inasemekana kuwa mwanamke huyu mara kwa mara alishuku kuwa kuna tatizo katika zizi la ng'ombe wake, na baada ya hisia hiyo aliamua kuweka mtego.
Ararugaga kuma ng'ombe iguru.
Juhudi za kugundua kilichokuwa tatizo zizini ziliambulia kumnasa mwanaume huyo ambaye alipokea kichapo cha mbwa na kisha kulazwa hospitalini huko Kiambu.
Pata mtu kwa ng'ombe yangu, ng'ombe ambaye inalala mwisho ile na ng'ombe ambaye ninaita Jubilee.
Ama kama ni karogo iangaliwe, kama ni drugs iangaliwe sana, because some of the things are happening here in Kiambu, it surprises the whole world.
Mahakama moja ya Nairobi imetoa kibali cha kukamatwa kwa waandamaji wawili walioshiriki maandamano ya bunge dhidi ya mishahara ya wabunge. Mahakama hiyo imetaka kukamatwa kwa waandamaji hao kwa kukosa kufika mahakamani hii leo. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta hii leo alitembelea naibu wa Rais William Ruto na familia yake katika nyumba yao mpya huko Karen. Mama Margaret aliweza kuonyeshwa nyumba hiyo mpya iliyojengwa na serikali ambayo ndiyo makao ya naibu wa rais. Macharia Mwangi, Citizen Nipashe.